Hapa ni Kawe Beach na leo hii tupo hapa kwa ajili ya kufanya moja ya programu ambazo unazipenda kupitia Senior Media Tanzania, programu ya Swaga za Kitaa, na tupo na mada, tupo na mjadala ambao tutaenda kujadili hapa, na kikubwa kisha umesubscribe YouTube channel yetu ya Senior Media Tanzania, lakini pia kisha umetufollow pale kwenye Instagram kupitia senior_media_Tanzania na pale kwenye Facebook ni Senior Media Tanzania. Leo hii kwenye Swaga za Kitaa kutoka hapa Kawe Beach tunazungumzia mapumziko. Unajua maana ya mapumziko? Mapumziko ni nini na nini ni faida za mapumziko na ni mapumziko gani ambayo tunataka kuwazungumzia? Nitakuwa hapa na mtaalamu Presenter Efron, yeye ataenda kutuambia faida za mapumziko, mapumziko ni nini na unapopumzika inabidi ufanye kitu gani ili iweje. Yote hayo utapata hapa. Cha msingi hakikisha unakuwa nami mwanzo hadi mwisho. Jina langu ni Nsajigwa Senior kupitia Instagram, Facebook, Twitter na kote huko jina ni hilo hilo moja. Yeye Presenter Efron kupitia Instagram na Facebook ni Presenter Efron_TZ. Bwana vipi mzee?
Amakaa.
Fresh kwema?
Safi kabisa, ni aje?
Safi mambo yana.
Ah, mambo ni poa kabisa.
Tupo Kawe Beach kama msikilizaji mtazamaji anavyoona na
Upepo namna hii, upepo wa bahari ya Hindi tumekuja huku kuvinjari namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mtazamaji ndo kama hivi anavyoona hapa, tupo Kawe Beach. Hii ni Swaga za Kitaa, karibu sana kutazama kideo Senior Media Tanzania.
Swaga za Kitaa, mada ya leo ni mapumziko.
Ndio.
Nini maana ya mapumziko labda?
Mapumziko tunaweza kusema kwamba ni muda, yani ni muda ambao mtu anauchukua yani kwa ajili ya kukaa bila kufanya shughuli yoyote, au anafanya zile shughuli ambazo zipo nje na ratiba za majukumu yake ya kila siku. Hayo ndo tunaweza kuyaita mapumziko. Kwa hiyo zile shughuli nyepesi nyepesi ndo zinakuwa zinahusika humo ndani, na ama namna nyingine unaweza kuta tu mtu amekaa bila hata shughuli kwa muda fulani ambao yani ni specific, ni muda ambao umetengwa. Hiyo ndo maana halisi ya mapumziko.
Bwana, hiyo ndo maana halisi ya mapumziko. Kama ulikuwa hujui mapumziko ni nini, maana yake ndio hiyo kutoka kwa Presenter Efron. Kuna faida yoyote ya mtu kupumzika?
Ya, faida ipo. Faida ya mapumziko baada ya kufanya majukumu mazito, baada ya kufanya kazi ngumu, ama baada ya kufanya yani baada ya kutoka labda kwenye shughuli fulani ambazo zimechukua kwa muda mrefu sana, mapumziko yana umuhimu wake. Kwa nini nasema na mapumziko yana umuhimu? Mapumziko yana umuhimu kwenye swala moja, kwenye afya ya akili. Haswa haswa hapa tunakuwa tunazungumzia swala zima la utulivu wa akili. Kwa hiyo maana yake ukiwa umesongamana sana na majukumu mengi, yani stress zinakuwa kibao nini. Kwa hiyo ili upate yani nafasi ya kufikiri mambo mengine au upate nafasi labda ya kupumzika kidogo ukaweza kupata nguvu ya kufanya mambo mengine tena kwa kiwango kile kile ama kwa ufanisi ule ule, inabidi upate muda wa mapumziko bana. Kwa hiyo mapumziko yana nafasi yake, na katika maisha ya binadamu mapumziko yana nafasi kubwa sana. Yani kuna muda wa kufanya kazi na kuna muda wa inabidi katika ratiba zako tenge muda wa kufanya kazi na muda wa mapumziko. Au baada ya labda, ndo maana unakuta hata kwenye kazi, sehemu za kazi ama kwenye makampuni, kwenye taasisi kuna muda wa likizo pia. Kwa hiyo ule muda wa likizo pia unapaswa kutumika vizuri, maana yake ndio muda pekee wa mapumziko pia vile vile. Kwa hiyo mapumziko pia umuhimu mwingine ni sehemu pia ya kurefresh, sehemu pia ya kutafakari, unafanya mambo mapya. Kwa hiyo mapumziko yana faida yake mojawapo pia vile vile yanakusaidia kuja na hali ile ya kufanya mambo mapya pia vile vile.
Hiyo ndo faida za mtu kupumzika baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu, lakini unapata muda wa kupumzika. Faida zake ndo kama hizo. Je, kuna athari yoyote ikitokea mtu hapati muda wa kupumzika, anafanya kazi kwa muda mrefu? Kuna athari? Kuna madhara yoyote anaweza kayapata?
Ya, madhara yapo. Na nadhani kuna siku moja tutaweza kualika hata kwenye kipindi chetu hiki cha Swaga za Kitaa, tutaweza kualika wataalamu wa afya ili waweze kulidadavua swala hili kwa uzuri au kwa utaalamu wake wa kina zaidi, ama tuseme kwa weledi wa kina zaidi kuhusiana na swala zima la kiafya. Mapumziko, mtu asipopata mapumziko ndio kuna madhara. Madhara yake mojawapo pia vile vile kama nilivyosema, faida mojawapo ya mapumziko inasaidia kwenye swala zima la utulivu wa akili. Kwa hiyo kwamba mtu asipopata mapumziko, madhara mojawapo inaweza kupelekea tatizo la afya ya akili, stress, msongo wa mawazo na masuala mengine, yani madhara mengine kibao kabisa. Kwa mfano labda shinikizo la damu Inaweza kutokea kutokana na mtu kukosa muda wa mapumziko. Pia vile vile matatizo ya moyo yamekuwa mara nyingi sana yakitokana na mtu kukosa kupumzika. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa mfano labda mtu akikosa usingizi kwa muda mrefu, hii inaweza kumpelekea mtu kupata shinikizo la damu ama kupata ile nini inaitwa heartbreak kwa Kiingereza, nadhani ni mshtuko wa moyo vile vile. Kwa hiyo mtu akikosa mapumziko pia vile vile kuna madhara. Kwa hiyo mtu akifanya kazi kwa muda mrefu sana, we mwenyewe unaweza uka experience kitu hicho kwenye maisha yako ya kawaida au kwenye majukumu yako. Unaweza ukafanya majukumu fulani kwa muda mrefu sana, na ukishafanya hayo majukumu, mwisho wa siku unakuta akili imechoka, mwili umechoka. Kwa hiyo hayo ndo madhara ya kutopumzika. Kwa hiyo unakuta ukiperform jambo fulani kwa muda mrefu, mwili unachoka, akili nayo inachoka. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku madhara mojawapo pia performance ya mtu inapungua, huwezi kuyafanya mambo kwa ubora na ufanisi ule unaotakiwa kama endapo mtu atakuwa hapati mapumziko.
Bwana, huyo ni mtaalamu Presenter Efron. Na ukumbuke hii ni swaga za kitaa kutoka hapa Kawe Beach. Kama unavyoona tupo maeneo ya beach. Nyuma yangu hii ni bahari ya Hindi hapa Dar es Salaam, na mada kubwa leo kwenye swaga za kitaa ni kuhusiana na mapumziko. Tumeshaangalia faida za mapumziko, lakini pia tumeangalia athari ambazo mtu anaweza akazipata kama hatapata muda wa kupumzika. Swali langu lingine ni kuhusiana na je, ni watu gani ambao wanastahili mapumziko? Ni watu wote au kuna baadhi ya umri ukifikia na unahitaji kupumzika?
Ni watu wote wanaostahili mapumziko. Ndio maana unakuta hata kwa wanafunzi pia, wanafunzi especially hata watoto pia, baada ya kumaliza muhula wao wa masomo, kuna kipindi fulani wanakuwa wanatengewa kwa ajili ya likizo. Licha tofauti pia na likizo, likizo ile ni muda wa mapumziko vile vile. Pia vile vile kuna muda pia mtu akishatoka kwenye vipindi vyake, yani ule muda ambao yupo masomoni, labda akiwa shuleni kule kule, mtu anakuwa ametengewa kuna muda fulani kwamba muda huu atakuwa darasani, muda huu atakuwa kwenye mapumziko, na muda huu labda ataenda kupata lunch, labda chakula cha mchana, na muda huu ataenda nyumbani kwa ajili ya kupumzika. Kwa hiyo hiyo yote hiyo ipo kwa muktadha mzima ama kwa minajili ya mapumziko. Kwa hiyo hizo ndio maana kuna ratiba, yani sehemu yoyote ile tunaishi kwa ratiba, na kwenye ratiba lazima kuna kuwepo muda wa mapumziko. Kwa hiyo mtu yoyote anastahili, narudi kwenye swali lako la msingi, mtu yoyote anastahili kupata muda wa mapumziko, awe mtoto, awe kijana, awe mzee, yeyote yule mtu anastahili mapumziko. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila siku tunafanya majukumu tofauti tofauti, yani shughuli tofauti tofauti kuhusiana ambazo zinarelate na maisha yetu ya kila siku. That's why kila mmoja anahitaji mapumziko. Jibu ni ndio.
Mada ni mapumziko. Tumeangalia faida za mtu kupata muda wa kupumzika, lakini pia tumeangalia athari ambazo mtu anaweza akazipata endapo akikosa muda wa kupumzika. Kawaida hakuna jambo ambalo lina faida pekee yake bila kuwa na hasara. Je, mtu akipata muda mrefu wa kupumzika kuna athari au ni faida tu?
Ya, wazungu wanasema too much is harmful. Endapo mtu pia vile vile akalala kwa muda mrefu sana, ndio kuna madhara pia ya kupumzika kwa muda mrefu. Kwa mfano mtu akalala usingizi wa muda mrefu sana, huenda tukawa tuna mashaka aidha anaumwa au la. Lakini pia vile vile kitu kimoja, ndio maana nimesema siku moja itabidi tualike mtaalamu wa afya juu aje azungumzie swala zima la mapumziko linakaaje kwenye swala zima kitaalamu zaidi kwenye kuhusiana na upande wa afya. Kwa hiyo mtu akipumzika kwa muda mrefu, kwa mfano mtu akalala muda mrefu usingizi, pia vile vile kuna vile vile yani ni the same, anaenda anaweza akachoka sana viungo vyake, analemaa. Kwa hiyo kuna madhara pia ya kupumzika kwa muda mrefu, na anasema kwamba sio shida peke yake ambazo zinaleta matatizo ama sio shida peke yake ambazo zinaweza kumletea mtu madhara. Pia vile vile hata raha zinaweza kumpelekea mtu akapata madhara. Kwa hiyo ni kwamba ukikizidisha kitu fulani unapata madhara. Ndio maana nimesema kwamba ukiyafanya majukumu yako kwa ndio maana kumetengwa kuna masaa ya kufanya kazi na kuna masaa ya kupumzika.
Kiufupi unahitaji ubalance, ufanye kazi kiasi na pia upumzike kwa kiasi.
Ndio. Ndio maana kuna masaa ya kufanya kazi, masaa 8 kwa siku kufanya kazi, masaa 8 upumzike. Hapo kuna muda wa kufanya shughuli nyepesi nyepesi ambayo pia nayo inakuwa ni part ya kupumzika vile vile. Kwa hiyo kimoja wapo kizidi inakuwa ni mwisho wa siku ni tatizo nacho.
Bwana, huyo ni Presenter Efron, na leo kama nilivyokuambia tupo hapo Kawe kwenye swaga za kitaa ya Senior Media Tanzania. Cha msingi hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kushare, kulike video mbalimbali ambazo unaziona hapo. Tuko mwishoni mwa kipindi. Tumepata nafasi ya kufanya kipindi Kawe Beach. Sehemu ambayo unaiona hivi Unaona bahari hapa. Kitu gani kimevutia hapa? Kwa dakika chache tu.
Sehemu kitu cha pekee sana ambacho kimenivutia hapa Kawe Beach, mtazamaji, kama unavyoona hivi mawimbi ya bahari nini, maji ya bahari, bahari ya Hindi, hii ni bahari ya Hindi. Upepo mwanana ndio unaovutia sana, especially unapata kinywaji chako fulani hivi. Kwa sasa hivi kwenye jiji hili la Dar es Salaam imekuwa sio joto sana wala sio baridi sana. Kwa hiyo unastahili labda mtu ukawa unapata vinywaji fulani hivi. Ukiwa maeneo haya sio cha moto sana wala sio cha baridi sana. Kwa hiyo unakuwa umebalance namna fulani. Kwa hiyo hii ni sehemu mojawapo ambayo unaweza kujivinjari.
Swali la kizushi. Unatamani ungekuwa nani muda huu maeneo haya?
Swali inakuwa swali gumu kidogo lakini ni swali jepesi. Mtu yoyote ambaye ni wa karibu yangu naweza kuwa naye.
Hata mimi sawa.
Hata wewe sawa tu, hata mpenzi wangu pia ni sawa tu.
Bwana, tunafikia tamati ya Swaga za Kitaa. Na leo hii kama nilivyokuambia imeruka kutoka hapa Kawe Beach. Walikuwa nami Sajigwa Senior, lakini pia alikuwa hapo Presenter Efron. Kama ambavyo nilikwambia hapo mwanzoni, hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu ya Senior Media Tanzania, lakini pia umetufollow pale kwenye Instagram kupitia senior_media_Tanzania na kwenye Facebook ni Senior Media Tanzania. Shukrani kwa kameramani Stiko, yeye kwenye Instagram nampata hivyo pamoja na Twitter. Amehakikisha kwamba tunang'aa kwenye screen ya TV yako au kifaa chochote ambacho unatumia kutuangalia. Panapo majaliwa ya Senior Media Tanzania, quality.